Nina mkopo wa ASA alafu na mkopo wa Mama Samia tunarejesha kwa kila mwisho wa mwezi, sasa tunarejesha kila wiki. Sasa hivi mchele hata umelowa maji, sijui mimi nitarejeshaje watoto. Nina watoto wawili, ni mimi ndiye mama ndiye baba, sijui narejeshaje hela za watu mimi.
Ni simanzi. Analilia kupoteza mali zake ambayo ni magunia ya mchele yaliyoingiliwa na maji kufuatia mafuriko jijini Mwanza ambayo yamesababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Wengi tunaamini mvua ni neema, lakini kwa wafanyabiashara hawa wa nafaka aina ya mchele katika mashine za kusaga na kukoboa za Mabatini, kwao mvua imekuwa shubiri.
Mimi naitwa Chiku Hasani. Maisha yangu tunakulisha familia yangu ni huu mchele, tulikopa mkopo wa Mama Samia. Naomba Rais kama anatusikia tusaidie jamani. Nimepata magunia yote ya mchele yote yameloa yote. Rais atuangalie tusaidie, tupate hata msaada tu. Tumeloa michele yote yote unavyoona hapa, michele yote yameloa, hatuna hata mtaji, hata yani tumeishiwa mtaji yote na tuna mkopo wa Mama Samia. Tunaomba Rais kama anatuangalia jamani, atusaidie tu, tunaomba sana, hebu angalieni, yaani hatuna tulichokuwa, watoto wetu sijui wanaishi na shule wanafungwa jamani.
Hapa mkopo, nina mkopo wa ASA alafu na mkopo wa Mama Samia tunarejesha kwa kila mwisho wa mwezi, sasa tunarejesha kila wiki. Sasa hivi mchele hata umelowa maji, sijui mimi nitarejeshaje watoto. Nina watoto wawili, ni mimi ndiye mama ndiye baba, sijui narejeshaje hela za watu mimi, sijui narejeshaje. Mtoto wangu wa kwanza huyo hapa amekuja kunisaidia, bado mdogo ameenda kanisani jamani. Yaani mimi mpe mkopo wa Mama Samia, yeye tulikoa mkopo, lakini sasa hivi hatujarejesha. Hata huu mwezi tulishindwa kurejesha, tukasema ngoja tujipange mwezi wa 12 turejeshe. Hatuna hela ya kurejesha. Michele ndio hii hapa imelowa sasa, hatuna jinsi. Nina watoto, ni mimi ndiye mama, sina mume, sina nani, mimi ndio nalea watoto wangu. Naishije mimi hapa mjini jamani?
Ni hali ya taharuki imewakabili wakazi wa jiji la Mwanza kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali na kusababisha mafuriko maeneo ya Mabatini. Inaarifiwa mvua ilionyesha leo hii majira ya asubuhi na mapema ndiyo imekuwa chanzo cha kadhia hii, ambapo nyumba zaidi ya 30 zimeathirika na mafuriko hayo, huku wengine wakipoteza mali zao na vitu vya thamani ambazo zimesombwa na maji. Wapo ambao almanusura kupoteza maisha yao.
Asubuhi nimeamka. Baada ya kuamka nikaenda huku nyumbani na nikamkuta mama amelala, ikabidi nirudi nije nilale. Sasa nilivyoamka nikakuta mvua humu ndani humo maji yapo madogo, nikabidi yani niyatoe. Ikabidi nifanye nini? Ikabidi tu nipige usingizi, ila naamka nakuta maji yamejaa, yamekuwa mengi. Nikashinda sasa uwezo sasa wa kujizuia, nikabidi yani napiga kelele, njooni mnikomboe, njooni mnikomboe. Ndio nikapanda kwenye dirisha nashikilia, maji yamejaa, yani yamejaa mengi sana. Ndio huyo hapo akaja sasa, akaja akanikomboa. Baada ya hapo ndio kuja kuanguka sasa na kuzimia, maana yalikuwa maji mengi yamefika hadi mpaka humu hivi, nashinda hata na kupumua, nilikuwa sina nguvu, nikabidi tu yani yule akaja akaniokoa. Alivyokuja kuniokoa basi nikazidiwa hapo na kunipa huduma cha kwanza.
Shughuli mbalimbali zikiwemo biashara na usafirishaji zilisimama kwa muda kiasi cha kusababisha usumbufu kwa baadhi ya wananchi wanaotumia barabara ya kutoka mjini kuelekea Musoma. Hapa ni Mabatini. Hali siyo shwari kama palivyozoeleka siku zote kukuta harakati za utafutaji riziki zikishamiri, lakini leo ni tofauti.
Tatizo kubwa la haya mafuriko ni kweli mafuriko ya asili yamesha kuwa ya mara kwa mara kwa muda mrefu, licha tu ya kuwa ya hali ya hewa ya watabiri walivyoongea mwaka huu tutakuwa na mvua nyingi, lakini haya mafuriko ni ya kila mwaka.
Lazima yafanyeje, yatokee. Lakini sisi kwa uzoefu tulivyoona hali hii ya haya mafuriko, ni kweli ni bondeni na mfereji au mto Mirongo upo, wananchi wamejenga milimani wengi, kwa hiyo maji yanakusanyika yanakwenda kutengeneza mwingiliano mkubwa wa kushuka huku mabondeni kusababishia haya mafuriko. Lakini kuna kitu ambacho sisi tumekaa na tukakiona ambacho ni tatizo kubwa, ni lile daraja la pale Mabatini pale. Lile daraja lina mdomo mdogo ambalo linatenga, linagawa, linakatiza kwenye barabara kubwa ambayo mto kama jinsi unatoka huku unakwenda unapiga kona, unakwenda unapiga kona mpaka mlango mmoja. Kwa hiyo lile daraja la Mabatini pale ni dogo zaidi mdomo wake. Kwa hiyo serikali ikipanua lile daraja pale, haya mafuriko yatabaki historia. Kwa hiyo mimi tu niombe na nitoe wito kwamba serikali, Mama Samia ni msikivu, basi akiweka tu fungu pale daraja likapanuliwa lile, itabakia historia ya haya mafuriko.
Na imani kwamba serikali yangu sikivu, ni kwamba chanzo cha mafuriko huu ni upanuzi wa mto. Unajua huu mto unapanuliwa kwa kufukuliwa mchanga. Kwa hiyo unapokuwa unafukuliwa mchanga, mto unapanuka. Na ukipanuka inakuwa ni tatizo. Mfano kama uoto wa asili. Tunaposema uoto wa asili ni ukataji miti kwenye mito, kwenye vyanzo vya mito na ukataji majani. Kuna majani fulani yanaitwa mabingo bingo kwa lugha ya sidhani kama ni Kiswahili fasaha, lakini mimi nafahamu kwa lugha hiyo ya mabingo bingo. Ile haya majani huwa yakiondoshwa tayari mmomonyoko lazima tu utatokea.
Shishi, kiukweli jamani, hii ni kero. Hii tunapata shida sana sisi watu wa daladala. Yaani tunapata shida sana. Kwa mfano kama hivi, toka saa 2 tuko hapa tunapata shida. Ona maji yamejaa kila kona. Tunaiomba serikali tusaidie kitu kimoja tu. Kuna barabara ambayo inapita pembeni hapa, nyuma ya Mabatini kwa juu kidogo hapa. Inaenda kutokea mbele ya mlango mmoja pale. Ni barabara ambayo inachangamana kidogo na mto huu ambayo inaweza ikarekebishwa tukawa tunapita kule inapotokea emergency kama hii. Tunapata shida sana jamani. Taarifa hii tunaomba mtusaidie, viongozi wetu wa jiji la Mwanza, tusaidieni. Ile barabara ya nyuma mtuboreshe. Tuna uwezo wa kukatiza hapa kama barabara ni nzuri. Sasa hivi kule barabara kuna mashimo huwezi kwenda, ndio maana unaona jam kama hii. Lakini kama ingekuwa imeboreshwa ingekuwa ni bora zaidi. Ina maana tungekuwa tunachepuka tunatokea mlango mmoja kwa mbele. Huu mto tungekuwa tumeachana nao kabisa. Tungekuwa tumeuacha na tusingekuwa na jam kama hii.
Mpaka News Update Media tunaondoka eneo la tukio, hakuna taarifa yoyote ya vifo kufuatia mafuriko haya. Mimi ni William Kasanga.